Hapa ni ile good time na good vibe kutokea Hot Chamber. Bana Zuchu tumsikitikie tu kidogo kwa sababu kinachomkuta sasa hivi da bana, kwenye moja kati ya verse ambayo Zuchu pia alifanya na Diamond Platnumz alitukanya mwenyewe, na nakumbuka pia alisema ni kweli ananichiti, ni kweli malaya, lakini inawahusu nini? Bana. Leo bana Aaliyah ameendelea kupigilia msumari kwenye kidonda ambacho nafikiri kwa Zuchu bado hakijapona, lakini hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Wanasema kila siku ukiwa na mwenzako ananyolewa zako tia maji. Kwenye jumbe za watu wengi kupitia kile ambacho Aaliyah amekifanya pia siku ya leo, utaona watu ambao si rahisi tena kumpa pole Zuchu, ila ni rahisi kumkumbusha nyakati zilizopita kile ambacho alikizungumza. Kupitia moja kati ya show kali ambayo ilifanyika kipande cha Ramada Hoteli, unakumbuka Zuchu aliperform, lakini alisema mnadhani baby kanipendea hiko mnachodhani ninyi, ila ni kweli mimi nafahamu baby ananipenda na kanipendea kifua. Watu wakasema Zuchu punguza maneno, yani jifunze kuhifadhi maneno, kuna leo kuna kesho. Ndio maana nikipita kwenye peji kadhaa hivi naona watu wanafurahi sana bana. Wakati huu ambao Bishosti bana Aaliyah anaweka wazi mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz, ndio time ambayo Zuchu ametulizana, na taarifa ya mwisho tuliyoisikia ni kwamba Platnumz alitujuza kwamba yeye na Zuchu sasa hivi bana ni mtu na kaka yake. Moja kati ya jambo ambalo mimi linanifurahisha sana nikifikiria kapo ya Zuchu na Diamond Platnumz inavyokwenda ni pale ambapo najuzwa kwamba Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na Aaliyah kipindi ambacho Zuchu alikuwa hajajipata kwenye muziki, na hiyo time Aaliyah alikuwa amemuhifadhi Zuchu nyumbani kwake kwa maana ya kumpa sehemu ya kulala, kupata chakula wakati anajitafuta kwenye muziki. Baada ya Bishosti kujipata akampindua mama. Sasa leo vile vitu bana vimegeuka, kwa sababu tunachokiona sasa hivi bana, mimi nikujuze tu kwamba Aaliyah amekasiri kwa muda mrefu sana. Mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz ni tofauti na sasa hivi ambavyo anafanya, kwa sababu sasa hivi anachokifanya inaitwa komoa ni kukomoe. Yani just imagine time yote tuna promote penzi la Zuchu na Diamond Platnumz, Bishosti alikuwa zake kimya tu, haongei, hafanyi chochote. Kuna kipindi kigumu ambacho alikuwa anapitia, lakini alijua kwamba kila jambo lina wakati wake. Sasa hivi tumegundua wengi kwamba penzi la Aaliyah na Diamond Platnumz limepamba moto. Ni ukweli kwamba inaonekana walikuwa na tofauti zao, lakini sasa hivi wamezimaliza. Ni ngumu sana kuelewa definition ya mapenzi imekaje kaje, lakini haya haya mapenzi ndiyo yalifanya mrembo Aaliyah kuacha kufanya kazi Wasafi na akaamua kutulia kwanza kujitibia moyo wake, kwa sababu hakuona haja ya kufanya kazi kwenye kituo cha mwanaume ambaye anatesa pia hisia zake, kwa maana ya Simba Platnumz. Tatizo limekuwa kubwa sasa hivi, lakini Aaliyah amekubali. Sasa hivi tutapambana tu. Kwenye Instagram ya mrembo Aaliyah, kama kawaida, kama ilivyoada, ameendelea na mchezo wake ule ule. Hii ni mara ya 4 ya 3 hivyo Chamber tunakusogezea matukio ya Aaliyah ambayo anazidi kuyafanya kwa ajili ya Diamond Platnumz. Ameposti video clip fupi tu yenye kujitosheleza ambayo ameposti mikono ya Diamond Platnumz na kuna ujumbe ambao ameuandika pale chini, lakini pia kuna ujumbe ambao unasikika ni voice ambayo imewahi na mrembo fulani hivi ambayo anazungumza kwamba huyu niliye naye sasa hivi ni wa kwangu peke yangu na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwenye hiyo picha inayoonekana mikono ni ya Diamond Platnumz, pete akiwa amevaa pete za vidole vitano vimeandikwa Chibu na moja imeandikwa Simba, mikono miwili kuna Simba na Chibu. Hizi ni pete ambazo Diamond Platnumz amewahi kuposti. Hii video though pia amewahi posti. Aaliyah akairudia akaiposti kwenye Instagram yake pale, na kuna hiyo voice ambayo inasikika, unamsikia mtu akisema huyu ni wa kwangu peke yangu, huyu nilio naye sasa hivi. Bana, kama namuona Zuchu hivi da. Wataalamu wa mambo wanasema tulikwambia hapa bana, ndo nakubaliana na kauli ya Bi Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho, kwamba kwa nini alikuwa hataki kuzungumzia mahusiano ya Zuchu na Simba, na alisema pia hadhani na hajui kama wana mahusiano. Kama watakuwa na mahusiano watafika nyumbani kwake. Sasa leo angeficha wapi sura? Mama Diamond alimuita Zuchu mkwe mara nyingi sana, lakini leo kiko wapi? Platnumz karudisha mapenzi kwa Aaliyah, Zuchu hatuoni ukwe tena ukiendelea. Bana, mimi leo nimeitumia nafasi hii kutoa pole tu kwa Zuchu, lakini kuungana na ninyi ambao sijui kama mna enjoy hivi, I don't know, Ila ngoja ni side out bidai hapa. Tuendelee kusubiri bana, dunia inazunguka au vipi? You never know. Mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber.